La Yesu. Nimesimama tu kwa niaba ya Reverend wetu ambaye hatuko na yeye leo, lakini atakuja baadaye wiki zijazo na atatuendeleza na yale mafundisho mazuri ambayo amekuwa akitufundisha. Lakini kwa leo naomba niwaletee ambacho Mungu ameweka katika moyo wangu. Haleluya. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Basi nataka niingie moja kwa moja kwa neno la Mungu asubuhi ya leo, na kabla sijawaletea kichwa cha ujumbe wangu, ningetaka tu kufanya introduction kidogo ya ujumbe wangu kwa kifupi sana, kadiri Mungu atakavyoniwezesha. Mara nyingi ninakutana na watu mbalimbali, watu tofauti katika maisha kila siku. Naamini hata na wewe unakutana nao, watu waliovunjika mioyo, watu walio na uchungu kwa sababu ya maisha, watu walio na mateso katika maisha yao, na kila siku wako watu wengi aina hiyo. Inawezekana hata wewe labda sio leo, lakini kuna wakati umewahi kupitia uchungu, umewahi kupitia mateso, umewahi kupitia mambo magumu katika maisha, na maisha yako namna hiyo. Yesu akasema, mkinifuata duniani mtapata mateso, mtapata maovu mengi, mtapata uchungu kwa njia mbalimbali, lakini akasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu wetu ameushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo wanadamu wanakutana nayo, wanakutana na mambo mengi. Hata juzi nikasikia kuna pasta mmoja ambaye aliitwa, maana mtoto mdogo tu alizaliwa na baada ya miezi michache akaaga dunia, na ilisemekana madaktari wakasema ni genetics confusion ya ile chembe chembe za urithi, na akafa. Na wazazi walikuwa na uchungu mwingi, maana hawakujua kwa nini mtoto wao afe. Vile vile siku nyingine tena akaitwa, akaenda akazika mtoto wa miaka karibu mitatu, akamzika. Na mtoto alifanya nini? Mtoto jioni jioni ametembea, ameweza kutembea, akatembea, lakini kulikuwa na giza giza, akaingia kwenye kidimbwi cha kuogelea. Walikuwa na swimming pool karibu na nyumba yao, na mtoto akafa hivyo. Na walikuwa vile vile jamii na uchungu mwingi, hawakujua kwa nini mambo hayo yanatendeka katika maisha. Wakawa na maswali mengi ambayo hata mchungaji hangeweza kujibu. Sio kila kitu tuna majibu yake, lakini Mungu anaelewa yale tunayoyapitia. Kwa hivyo watu wengi wanapitia mambo mengi. Nilikuwa nikifanya uchunguzi kidogo na nikakuta katika historia kumekuwa na magonjwa mengi yale tunaita plagues nyingi sana katika dunia. Na niliona moja ambayo ilitokea mwaka wa 260 wakati tu kanisa lilikuwa liko tu pale Yerusalemu 260 AD, na kukawa na ile tunaita smallpox. Smallpox sijui inaitwaje kwa Kikuyu, ikaua watoto wengi sana 260 AD. Baadaye 251, ilikuwa mwanzo kidogo, kukawa na measles. Measles nafikiri ndio wanaita watoto wanaenda kuchanjwa hapa kwetu, ambao wanatokea ndoto inge mwili mzima, kukawa ilikuwepo mwaka wa 251. Na mambo yametokea mengi katika dunia hii, mambo ambayo ni mazito, mauchungu mengi. Na wakati mwingine katika 1913, 1347 na mpaka 1351, miaka mitano, kukakuwa na ile Ulaya, kulikuwa na kitu tunaita Black Death. Wazungu walinickname Black Death, hawakujua ni ugonjwa gani, na uliua watu wengi milioni 20. Kenya tuko milioni 47, 48. Kwa hivyo milioni 20 ni kama nusu ya taifa lote la Kenya, na watu wakaangamia namna hiyo kwa kipindi tu cha miaka mitano, Black Death kule Ulaya. Na 1918 kukawa na ile tunaita Spanish flu, sorry, ni kule upande wa Uhispania, ni Ulaya vile vile, na ugonjwa ukawa ni mbaya sana. Kipindi cha mwaka mmoja uliua watu milioni 50, 50 million people waliaga dunia mwaka huu kule Ulaya. Na maswali ni mengi tu. 50 million ni watu wengi, ni zaidi ya population ya Kenya, ni zaidi ya idadi ya Kenya. Kama tuko 48, wale walikufa 50 million, zaidi ya idadi ya Kenya. 1854 London kukatokea cholera ambayo inaua watu hapa kwetu, wakati mara nyingi, wakati mwingine hata hapa Nakuru imewahi kuwa na ikaua watu tena wengi sana.
Juzi juzi, kipindi cha miaka 5 ama 4 imepita, ulisikia Ebola ambayo ilikuwa upande wa Kongo, kwa upande wa Afrika Magharibi, na watu wengi walikufa. In fact, kulikufa kipindi cha miaka michache sana, kulikufa watu 11,000 wa Ebola. Tunashukuru Mungu haikufika Kenya, lakini wale walioangamia si ni watu, na kukawa na maswali mengi. Nini nataka kukuelekeza kwa topiki yangu ya leo? Topiki yangu ya leo ni je, Mungu anatujali? Does God care for us? Does God really care? Huu ndio ujumbe wangu. Bwana asifiwe. Does God really care? Tusikie Biblia inasemaje wakati hali inakuwa ngumu, uchumi unakuwa ni mwingi, watu wanapoteza jamii, kuna kuwa na mambo mengi. Ugonjwa wa COVID-19 ndio huo na unaangamiza watu. Jana niliona kulingana na tarakimu ni watu wengi wameenda, lakini Mungu anaendelea kutuhifadhi. Si ya kwamba Mungu hayupo, God is still there. Lakini wakati mwingine tunajiuliza maswali kama wanadamu, je, Mungu anatujali? Inawezekana hata wale wako mitandaoni wana maswali kama haya, wanauliza, je, Mungu yuko wapi? Mungu anafanya nini? Je, bado anatujali? Na kunakuwa na maswali tofauti tofauti. Kwa kipindi ambacho tunaongea sasa, mabilioni ya wale nzige wa jangwani juzi wamefurahi katika mji wa Nakuru, wengi mpaka nikaona wengine wamepigwa simu wakiwa wanaendesha baiskeli, huwezi kujua ni mtu wa rangi gani, maana nzige na ni mabilioni, wametoka kwa mabilioni. Na tunajiuliza, does God really care? Mungu yupo? Mungu anatujali? Mungu yuko wapi? Na wengine tumekutana nao hawakuvunjika kwa sababu ya magonjwa ama mambo mengine, lakini nimewahi kukutana hata na wasichana ambao ni vijana wamekaa miaka mingi kanisani, wakaona kama kwamba hawaolewi, wakasema, na nilipoongeleza kwa nini urudi nyuma, anasema mimi nimekaa kanisani miaka mingi, nimeamua kurudi nyuma, nikaona Mungu hanijali. Hey, watu wanaulizana maswali, Mungu yuko wapi? Where is God? Does God really care? Unakuta mzee mwingine ameokoka miaka kadhaa, ameendelea, shetani amemwonyesha upande mwingine, anaona kama wazee wengine aliowaacha wanaendelea. Anasema mimi naondoka, naenda kutafuta mali, maana ninaona hapa kwa Mungu ni kama sifanikiwi. Na wamerudi nyuma kwa sababu ya mawazo, wakidhani Mungu hawajali. Lakini nawauliza swali hili, does God really care? Kwa hivyo dakika chache ambazo nitakaa hapa, nitajaribu kujibu swali hilo kutokana na Biblia, na ninaomba leo Roho Mtakatifu akusaidie, akufundishe ya kwamba anakujali. Bwana asifiwe. Nataka Roho Mtakatifu, narudia, akufundishe hata wewe uko kwenye mitandao na wewe unanisikia mahali popote, Mungu akusaidie ujue ya kwamba he cares for you. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie maandiko katika Marko 4, Marko 4 mstari wa 35 hadi 41. Marko 4 mstari wake wa 35 hadi 41. Hapa ni mahali Yesu alipotuliza bahari, na si maandiko mageni, lakini ningependa hiyo iwe key scripture yetu ya asubuhi ya leo, maandiko ambayo nataka tuiangalie kwa undani kidogo. 35 inasema, ninasoma kwa Kiingereza, ndugu yangu atanisomea kwa Kiswahili. Inasema hivi: That day when evening came, he said to his disciples, let us go over to the other side. Leaving the crowd behind, they took him along just as he was in the boat. There were also other boats with him. A furious squall came up. Hebu sikia hiyo. A furious squall came up, and the waves broke over the boat, so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, Teacher, don't you care if we drown? He got up, rebuked the wind, and said to the waves, Quiet, be still. Then the wind died down, and it was completely calm. He said to his disciples, Why are you so afraid? Do you still have no faith? They were terrified and asked each other, Who is this? Even the wind and the waves obey him.
Naomba tu tusome kwa Kiswahili.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tutaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Verse 40, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu na wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari humtii?
Amen. Hayo ndiyo maandiko yetu wapendwa, ambao mnanitazama na wale tuko hapa kanisani. Haya ni maneno ambayo yalitokea katika ziwa la Galilaya kule Uyahudi. Na baada ya miujiza kama kawaida, Yesu aliwaambia wanafunzi tusafiri turudi makwetu. Na walipokuwa wanasafiri jioni hiyo, ndipo upepo ulikuwa mkali na ilikuwa ni dhoruba kali sana. Ya Kiingereza inasema a furious squall came up. Kulitokea upepo ambao haukuwa wa kawaida, ukaipiga ile mashua ama kile chombo mpaka maji yakaanza kuingia ndani na chombo kikaanza kuzama. Lakini ukumbuke kulikuwa na vyombo vingine kwenye bahari hilo, maana maandiko yanasema walisafiri pamoja. Na Yesu alikuwa wapi wakati huu wote? Maandiko yanatuambia Yesu alikuwa ametulia pale pembeni mwa chombo, amelala kwenye cushion ama pillow kwenye mto. Kamto kega ya kuweka kwa kichwa, alikuwa amelala pale, hana wasiwasi, anakoroma. Na huku wapendwa hawa wanafunzi wanajishughulisha kutoa maji waone kama watafaidika. Waliona kifo kimewakodolea macho na hawakuweza kuvumilia muda mrefu, ndipo wakashusha lile swali ambalo nimewauliza. Wakamuuliza, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Je, hujali ya kwamba tunaangamia? Wewe umelala, sisi hapa tunajishughulisha, tunajaribu kutoa maji, tunaona kifo ndicho hiki, lakini wewe umelala, haujali tunaangamia. Na swali hili wapendwa, nataka kusema liko na watu wengi wanapoona maisha vile yanavyoenenda, wanavyoona vile mambo yalivyo magumu, wanaposhikwa na machungu wakati mwingine katika maisha yao, wanajiuliza swali hilo hilo ambapo wanafunzi walijiuliza, wanauliza, does God really care? Je, Mungu anatujali? Niliangalia Biblia ya Kikuyu inasema, Mũrutani, githĩ ndũkũria tũkiũra, ndũkũmaka tũkiũra, ndũkũria nĩ kũra tũrora, nĩ gũthira tũrathira. Haujali tunaangamia, mwalimu mkuu. Na ninashukuru Mungu katika kile chombo hawakuwa peke yao, walikuwa na Yesu. Maana Yesu lazima angefanya kitu, maana yeye hujali. Haleluya! Yesu hujali tunapoyapitia mambo magumu. Na ingawa swali hilo ni la kibinafsi na ni swali la haraka, swali la dharura, je, tutafanyaje? Si tutaangamia? Mungu yuko wapi? Na dunia siku hizi inauliza Mungu yuko wapi? Mambo haya yanapotendeka wanakuwa na maswali chungu nzima, kama vile wanafunzi walivyokuwa na maswali. Ni swali la dharura, ni swali ambalo inahitaji Mungu mwenyewe akatujibu. Ninataka kuambia mambo haya. Wakati wa dhoruba kali kama hii, kuna mambo mawili ambayo Mungu anaangalia. Kwanza kabisa, Mungu anataka kuona hali yetu ya mioyo iko namna gani. Maana tumeambiwa Yesu alipoinuka, Yesu aliposimama aliwauliza, uoga jamani ni wa nini? Kwa nini mmekuwa waoga kiasi hiki? Uoga. Kwa hivyo mambo magumu yanapotokea, jambo la kwanza ambalo huwashika wanadamu ni uoga. Watu wanakuwa wanatetemeka, watu wanakuwa na hofu, watu wajui wafanye nini, hata wengine wanapoteza maneno, hawana maneno ya kusema, na mambo yanakuwa ni uoga, uoga, uoga. Lakini kuna jambo la pili ambalo Mungu anataka tushikilie. Haleluya, haleluya. Kuna jambo la pili ambalo Mungu anataka tushikilie, nalo ni imani. Kukiwa na uoga, imani haipo, inaondoka. Lakini ukiweka imani, uoga unafanya nini? Unaondoka. Mambo haya mawili hayaendi pamoja. Sasa katika uzito, katika hali ngumu, katika dhoruba Je, utashikilia uoga ama utashikilia imani? Mungu anataka tushikilie imani. Haleluya! Maana tunaposhikilia imani, ule uoga unaondoka, tunashuhudia Mungu akiamuru hata upepo. Unakumbuka hapo alipoamshwa na hawa wanafunzi, aliamuka kwa utulivu, lakini kwanza akawaangalia, akaangalia mioyo yao, akaangalia hofu waliokuwa nao. Kila mmoja ameona mauti, kila mmoja anataka kujishughulisha apone, na wote wanaulizana, je, hujali mwalimu, tunaangamia? Kitu ya kwanza alifanya ni kukemea ile dhoruba, akaiangalia bahari, na hakuongea maneno mengi, maneno mawili tu. Kwa Kiingereza inasema quiet, be still, be still, tulia, simama, na upepo ukapoa mara moja. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu hawakuwa peke yao, walikuwa na Yesu katika chombo. Sasa niko nikijiuliza, kulikuwa na vyombo vingine kwenye hiyo bahari, vyombo vingi tu viko kwenye bahari na hakuwa na Yesu ndani. Unafikiri maisha pale yalikuwa namna gani? Walikuwa na wasiwasi. Na nataka nikushukuru wewe mtakatifu, wewe ambaye umeokoka unaniangalia. Ni vizuri katika maisha yako una Bwana Yesu, una mwalimu mkuu. Kwa hivyo haijalishi mambo utakayoyapitia yana ugumu gani, ukiamua tu kuweka imani, uamue katika maisha yako kuweka imani, mambo yatakuwa barabara, mambo yatakuwa barabara, mambo yatakuwa safi, mambo yatakuwa matulivu, mambo yatakuwa bora, mambo hayatakulemea, hautashikwa na depression kwa sababu ya maisha, lakini mambo yatakuwa mazuri kwako, maana umeamua hautaushika uoga, hautaukaribisha uoga, lakini utashikilia imani. Watu wanaoshikilia imani mambo yao yanakuwa mazuri. Bwana asifiwe sana. Ndipo Yesu akasema dunia mtapata mambo mengi, lakini jipeni nguvu. Yaani na mimi Yesu, kwa sababu tayari nimeushinda ulimwengu. Mungu anataka tushikilie imani. Tunaposhikilia imani, mambo yetu yanakuwa safi. Bwana asifiwe sana. Sijui utajipatia nini katika maisha yako. Sijui kama utaamua uoga ama utaamua imani. Maana masumbufu ya maisha ni lazima yaje. Masumbufu ya maisha, sikudanganyi, mlima, kuteremka, kupanda, hiyo ni hali ya maisha. Lakini wewe uliokoka unaamua kushikilia nini? Si Mungu akusaidie uamue kushikilia imani. Leo nimekuja kukueleza, shikilia imani katika dhoruba za kidunia, katika shida na maumivu na matatizo ya dunia, amua kushika imani. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kusema Mungu yupo na Mungu ni mkuu. Na nataka nikwambie hivi, watu wanaosema Mungu hayupo ni wachache sana. Wengi wanasema hey, kwena Ngai matu-inĩ, kuna Mungu mkubwa, kuna Mungu wa ajabu. Lakini waambie wamwamini Mungu huyo, wamwamini one on one, ya kwamba wasiogope. Inakuwa sasa ni balaa tena, wanakosa kumtrust yule Mungu wanayeamini yupo. Wengi wanasema yupo, lakini ile trust, kule kutrust Mungu ya kwamba wakamwaminia mambo yao, inakuwa ni vigumu. Wakitetemeshwa tu kidogo, dunia ikianza kuteremka chini ya miguu yao, wasikia hawajatulia sasa, kunateremka chini, yaani kwa matatizo ya dhoruba, wanaanza kushikwa na wasiwasi, na badala ya kumwona Bwana, macho yao yanaona hali ngumu. Macho yao, unajua ni rahisi kuona mambo kwa macho kuliko imani. Ya? Na nasema hivi, ni rahisi kuona mambo ambayo yanatendeka kuliko kuamini Mungu ambaye haumuoni moja kwa moja katika maisha haya. Kwa hivyo mambo unayoona kwa macho mara nyingine yanatushtua sana. Tunasahau ya kwamba Mungu yuko pale pale pamoja nasi. Kama wewe umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi, nataka kusema Yesu yuko katika maisha yako, na ile hali ngumu unayoipitia atakusaidia kuishinda katika jina la Yesu. Kwa hivyo dhoruba kuu wakati mwingine hudhihirisha udhaifu wetu, jinsi ambavyo imani yetu ilivyo, labda ni imani changa, labda ni imani dhaifu, na wakati mwingine tunaelewa kwamba miili yetu na maisha yetu bila Mungu yana udhaifu. Bila dhoruba kuu ama dhoruba kali kama hii, saa ingine hatujielewi, lakini dhoruba inapokuja inatufunulia udhaifu wetu. Tunaelewa, oh, kumbe miili yetu inaweza kugonjeka. Haya, kumbe hata fedha zangu haziwezi kunisaidia wakati mwingine. Kumbe hata elimu yangu haiwezi kunisaidia. Kumbe hata uchumi.
Unaweza ukateremka chini, hata mataifa ambayo ni makubwa na yana teknoloji kubwa. Tazama sasa, ndio wa kwanza kulia, na wengine wakasema pale Ufaransa, wakasema sijui tufanye nini sasa, teknolojia yangu imefika mwisho. Ndivyo rais wa Ufaransa alivyosema wakati alikuwa amesongwa sana na COVID-19, akasema sijui sasa tutazame wapi, lakini inaonekana tumtazame juu, teknolojia yetu imefika mwisho. Kwa hivyo dhoruba zinathibitisha udhaifu wetu, zana zinatuonyesha maisha yetu tunamhitaji nani? Mungu. Bwana asifiwe. Yes, ya kwamba sisi tuna limit, tuna mahali hatuwezi kujipitisha, tuna mahali fedha zetu haziwezi kutufaidi, kuna mahali akili zetu zinafika mwisho, kama vile akili za dunia zimefika mwisho, lakini inatuonyesha dhoruba ya kwamba ni Mungu peke yake tunayeweza kumtegemea. Kwa hivyo dhoruba hudhihirisha kwamba Mungu ndiye jibu, Mungu ndiye kila kitu katika maisha yetu. Haleluya! Mimi nasikia vizuri ya kwamba wakati mambo yote yanafika mwisho, wanadamu wanafundishwa mwili yenu ni dhaifu, akili yenu ni bure. Mungu anawafundisha sasa, ni mimi tu mnaweza kunitegemea. Bwana asifiwe. Kuna mahali tunafika ya kwamba hatuwezi kutegemea kitu kingine. Teknoloji ndio hiyo imefika mwisho. Hata juzi kunakuwa na chanjo, lakini inakuwa na ule udhaifu wake. Wanasema haitibu 100%, lakini ipo. Kwa hivyo akili zetu bado zina limit, lakini Mungu ndiye kila kitu wakati wa dhoruba. Basi ni vizuri sasa kutupa uoga wote katika maisha haya. Uoga, useme uoga sitaki. Uoga sio sehemu yangu. Mimi nataka kushika imani, ili mambo mazito yanapokuja katika maisha yangu nitashikilia imani peke yake. Hatujui kila kitu ndio, lakini tunajua kitu kimoja, kwamba Yesu yuko hapa duniani na yuko pamoja nasi. Kwa hivyo maisha bado anatushindania, bado ataamuru zile dhoruba kutulia, bado ataamuru zile dhoruba kunyamaza, ataamuru bahari kutulia, ataamuru kila kitu kutulia, ili tuone majibu yake yakitufanyia kazi na tukipata baraka katika jina la Yesu. Tutashika imani. Mimi nimesema nitashika imani. Bwana asifiwe. Wewe utaamua kushika imani? Hebu nionyeshe kama unaamua kushika imani kama mimi. Mimi nimeamua. Mungu akubariki sana. Tupigie Bwana Yesu makofi. Anataka kanisa lishike imani. Anataka watoto wake washike imani. Anataka watu waliowaita washike imani. Hata wewe ambaye hujaokoka, ni vizuri sasa kupiga hatua moja na kumwambia Bwana, hata mimi sitaki kuishi katika uoga. Uoga utanifanya nife haraka kabla ya siku zangu. Nataka kushika imani, nione miujiza yako katika maisha yangu. Ndio matatizo haya yote, lakini Yesu tunaye. Hata mambo yakizidi, tuna Yesu. Haleluya, tuna Yesu, tuna Yesu. Na niwaambie, Yesu anatujali sana. Sasa nilipokuwa nikifanya uchunguzi wangu, nikauliza kama Mungu kweli you care, kama unatujali. Maandiko yakanipeleka katika Yohana 3 mstari wa 16. John chapter 3 and verse 16. Na hapa ni Yesu anajibu swali hilo moja kwa moja. Unasikia? Does God care? Mungu anajali. Yesu mwenyewe anajibu swali hilo moja kwa moja. Katika Yohana 3 mstari wa 16 ni maandiko ambayo tunaelewa sana tangu Sunday school, wale waliohudhuria Sunday school kama mimi, na ni maandiko ambayo mimi huwa nasema yangeandikwa na kalamu ya dhahabu, maana ni mazuri na ulimwengu unayajua sana, lakini kule kuamini ndio shida. Wanajua iko, lakini bado ile trust inakosekana. Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, yaani mimi na wewe, alitupenda sana, alitupenda sana Bwana Yesu, mimi na wewe, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie. Yaani mtu ambaye ameamua sasa, sio uoga, nitashika Yesu, sio kushika shida, sio kuangalia shida, nitamwangalia Yesu. Kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yaani Mungu atampa ushindi, Mungu atampa baraka. Yesu mwenyewe anasema, nimeupenda ulimwengu sana mpaka nimekuja kuwanunua wanadamu kwa damu yangu mwenyewe.
Kwa hiyo ninawajali wanadamu sana. Bwana asifiwe. Mungu anatujali, na sina uoga wa kusema hivyo. Mungu anatujali sana mpaka yeye mwenyewe akajitoa pale msalabani, akaangikwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Jibu tu ni tukae kwenye merikebu. Haleluya! Na tusikae kwenye merikebu zote, tukae ile merikebu iko na nani? Na Yesu. Siseme kwa sauti. Ambia huyo mwenzako, kaa kwenye merikebu ambayo Yesu yuko ndani. Yesu, kaa kwenye chombo ambacho Yesu yumo ndani. Maana vile vyombo vingine kule nje havikuwa na Yesu. Nafikiri shida ilikuwa ni nyingi huko. Hata maisha haya, watu ambao hawana Yesu, unafikiri yako namna gani? Ndio tunasikia, oh, mtu amejitia kitanzi, mtu ameua watoto, sijui mtu amefanya nini, maana yuko peke yake. Lakini wale waliokimbilia Yesu, wale walioamua sasa kuacha hofu na kumfuata Yesu kwa imani, hao Yesu yuko ndani, anawaongoza, anawabariki, anawatenda mema, wanamuona hata kama kuna shida. Haleluya! Tukae ndani ya merikebu, hapo ndipo tutakuwa salama. Na wakati ulimwengu unauliza does God care? Sisi tunajua he cares, kwa sababu alimtoa mwanawe kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi tukikaa kwenye merikebu, ukisoma huo mstari wa 39 ambao tulikuwa tumesoma, Yesu alipoamka aliukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza na utulie. Nyamaza na utulie. Maneno mawili tu, nyamaza, utulie. Ninaomba mambo yaliyo ndani yako, mambo ambayo yanakuletea hofu sasa, mambo ambayo yanakuletea wasiwasi sasa, katika jina la Yesu yakanyamaze na yatulie katika jina la Yesu, maana Yesu yuko pamoja nasi katika jina la Yesu. Sisi hatuko peke yetu, tuna Yesu. Ningependa tu kukukumbusha maneno machache wakati nikielekea kumalizia malizia, ya kwamba tunapaswa kumwamini, tunapaswa kumwamini Bwana Yesu. Jambo la kwanza ni ya kwamba Yesu mwenyewe anatuita wakati wa shida, anatuita katika Mathayo 11 mstari wa 28 na mpaka 29. Andika hiyo. Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 29, ambapo anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Si mizigo hii ndio inatuletea wasiwasi, si mizigo hii ndio inatuletea hofu maishani, si mizigo hii ndio inatuletea maumivu katika maisha yetu. Na Yesu mwenyewe anatuita, anasema njooni, nileteeni hiyo mizigo, nileteeni huo uzito, nileteeni hayo magonjwa, nileteeni hiyo kitu ambayo inafanya ulie, ukose usingizi, na mimi nitakupumzisha. Haleluya. Twina Ngai mwega, Ngai arogocwo. Na jambo la pili, bado Yesu mwenyewe anatuita. Tunajaribu kujibu lile swali, does God care? Kama anatuambia tumletee mizigo, si huwa ni Mungu anatujali sana. Anatuambia yote leteni, na hakusema mlileta ile miepesi, ile migumu mwache. Anasema hiyo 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 imekulemea, hiyo ambayo inafanya ulie, lete kwangu na mimi nitakupumzisha. Jambo la pili, katika Petero wa kwanza 5 mstari wa 10, mstari wa 7, First Peter chapter 5 and verse 7 inasema ya kwamba anatuita. Sitaki tusome maandiko maana muda wetu ni mchache. Yeye andika tu, utaenda kusoma. Yeye mwenyewe anatuita akituambia tumtwike yeye fadhaa zetu, fadhaa ile aibu, ile uzito, tumtwike yeye zile fadhaa zetu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Haleluya. Atĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa nũmbũyanagia na inyuĩ mũno, reheni maũndũ manyu mothe, leteni zile fadhaa zenu, ule uzito wenu, ile aibu yenu, kule kulemewa kwenu, nileteeni, maana mimi ndiye Mungu ninayejishughulisha sana, na sio kidogo. Mungu hujishughulisha sana na mambo yetu. Ngai arũmbũyanagia na maũndũ maitũ. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikupatie lingine la tatu. So Mungu mwenyewe naomba akujibu. Does he care? Nataka kujibu leo kupitia kwa Roho Mtakatifu. Waebrania 4 mstari wa 16. Hebrews chapter 4 verse 16. Yesu mwenyewe anatuita pale akisema tuje kwake tupate rehema, tupate neema ambayo itatusaidia wakati wa mahitaji. Tupate rehema, tupate na neema ambayo Itatusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hivyo one day, one time katika maisha yako unakuwa na mahitaji fulani. Kuna wakati unataka tu rehema, unataka tu Mungu akurehemu, unataka tu neema ya kuweza kuovercome, ya kuweza kushinda lile liko mbele yako. Na Yesu mwenyewe anasema njoni niwapatie rehema, niwapatie na neema ili muweze wakati wa mahitaji kuyaweza na kuyashinda katika jina la Yesu. Does God care? Yes, he cares. Tena mia kwa mia. Bwana asifiwe sana. Tena mia kwa mia. Huwezi kuniambia God does not care. He cares. Yeye ndiye anatuita nigetha atuhe wega tu wake ili atupatie na rehema zake ambazo zitatusaidia wakati wa mahitaji. Jambo lingine ambalo nataka nikujulishe, Mungu mwenyewe ni jambo la nne, ni yeye hutufariji. Yeye anaitwa mfariji wetu. Yeremia 8 mstari wa 18. Yeremia 8 mstari wa 18. Kwa hivyo wakati wa shida, wakati wa huzuni, wakati wa dhoruba katika maisha, maandiko yanatuambia katika Yeremia 8 mstari wa 18, yeye ndiye hutufariji, yeye ni mfariji wetu katika jina la Yesu. Haleluya. Hata Roho Mtakatifu, Yesu akasema anaitwa mfariji, the comforter. Kwa nini comfort? Ni kwa sababu alijua kuna shida katika maisha, ni kwa sababu alijua kuna mazito. Kwa hiyo akasema si waachi peke yenu, nitawapatia msaidizi mwingine. Kwa nini atuachie msaidizi? Because he cares. Ni kwa sababu anajali. Bwana asifiwe. Anatupatia mtu wa kutufariji. Ndio tunalia, lakini tunasikia mfariji akitunyoshea mkono wake katika mioyo yetu, katika maisha yetu, na kutuambia tulia, tulia. Hii ni dunia tu, kuna mahali naelekeza pazuri, na bado nitakemea hii dhoruba katika jina la Yesu. He is our comforter, ni mfariji wetu. Mungu akufariji katika hali yako ya huzuni katika jina la Yesu. Jambo lingine, ukisoma Wafilipi 4 mstari wa 13, andika tu hiyo, Wafilipi 4 mstari wa 13, yeye hutupatia nguvu wakati wa udhaifu wetu. Maandiko yanatuambia pale, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na yaweza mambo yote kwa ajili yake yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo kuna wakati tunasikia katika maisha hatuna nguvu ya kuendelea. Oh, tumeshindwa, tumeanguka, tumelemewa, hatuna nguvu. Lakini katika maandiko wa Filipi hapa Paulo akaandika akasema, ni yeye anitiaye nguvu wakati wa udhaifu wangu. Naomba Mungu akakutie nguvu leo katika jina la Yesu, ya kuenenda katika maisha, sio leo tu, lakini maisha yaliyo mbele yako ukaweza kuyapitia vizuri ukiwa na nguvu za Mungu huyu akae ndani yako. Haleluya. Na la mwisho nitaje hili ya kwamba yeye huwaponya waliopondeka moyo kwa kuziganga jeraha zao. Hebu tusomee mpendwa hii. Hii ni Zaburi 147 mstari wa 3. Zaburi 147 mstari wa 3. Andika tu hiyo. Psalms chapter 147 and verse 3. Inasema hivyo. Hebu tusikie kwa Biblia ya Kiswahili. 147 verse 3. Naam.
Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Ya, huyo ndiye Mungu kwa sababu anajali. Kwa nini atuponye? Anatujali. Kwa nini atugange majeraha? Kwa sababu anajali. God cares. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ handũ Ngai atiganĩirie andũ. Never. Mungu hawezi wachilia mtu. Angalia Danieli kwenye tundu la simba, Mungu anashuka pale pamoja na yeye. Angalia wengine wakina Meshach, Shadrach wanawekwa katika moto, Mungu yuko ndani ya moto pamoja nao. Na jambo zuri na Mungu nimetambua, yeye hasemi tu nitakusaidia, anashuka katika hali hiyo yako, anakuwa pamoja hapo na wewe. Kama vile alivyokuwa na wanafunzi kwenye chombo, ndivyo alivyo nasi katika dhoruba na mambo yote ambayo tunapitia. Tukipitia mazuri, yuko pale anatulia. Tukipitia magumu, yuko pale anainuka kutuliza upepo katika jina la Yesu. Si Mungu akufariji katika maisha yako. Nakwambia God cares for you. Mungu anakujali sana. Hata walio katika mitandaoni, God cares for you. Haijalishi unapitia jambo gani, Mungu atakutuliza. Mungu atakutuliza, Mungu atakutuliza, Mungu atakutuliza katika jina la Yesu. Naomba tuinamishe nyuso zetu, tumwambie Bwana, tunaomba ututulize katika hali ngumu katika maisha yetu. Wakati mwingine tunapitia mambo magumu, wakati mwingine tunapitia mambo ambayo ni mazito.
Tunaomba ututulize. Wewe unajali maisha yetu, wewe unajali nafsi zetu. Mwambie Mungu akusaidie mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, because God cares for you, God cares for me. Mungu ananijali, Mungu anajali maisha yangu. Sina haja kushika uoga, natupa uoga mbali, nashikilia imani. Katika imani atatushindania, katika imani atatuongoza. Unajua imani ni kupatia Mungu nafasi, ni kumwambia Bwana, siwezi ingilia, ingilia mambo hayo. Lakini uoga ukikushika unamfukuza Mungu. Ukishika imani unamkaribisha Yesu ili aweze kukufariji, aweze kukutia nguvu, aweze kutembea katika hali yako. Ninaamini asubuhi ya leo hali nyingi zinatulizwa, hali nyingi zinanyamazishwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu, nyamazisha hali zetu. Watu wanaopitia magumu asubuhi ya leo, watu wanaopitia uchungu, wanaopitia hali ya mateso, Bwana nawaombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hata wale wanaotizama katika mitandao, Bwana tuliza hali zao katika jina la Yesu Kristo. Na wale wako hapa kanisani, tuliza hali zao in the name of Jesus. Wafute machozi ya wafariji. Roho Mtakatifu kaja kwa kusudi hilo, kufariji maisha yetu, wafariji maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu ya kutujali. Wewe uko pale kwenye mitandao, labda hujaokoka na ungependa Bwana akuokoe, akusaidie ili uoga wote uondoke katika maisha yako, na badala yake ushikilie Bwana Yesu aweze kukupatia nafasi ya wokovu katika jina la Yesu. Rudia tu nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote, naandika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kaniondoe leo katika kitabu cha mauti, nisaidie nikufuate siku zote katika maisha yangu, niwe mtoto wako milele na milele. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa, na hali ngumu ninayopitia ninaamini unanifariji, unanitia nguvu, utanishindania, utanibariki. Katika jina la Yesu ninashukuru, amen. Wacha tuombe kijumla. Baba, katika jina la Yesu ninakupa sifa kwa sababu hata msikilizaji wangu kwa mtandao na wapendwa wanaoniona, wanaonitazama kanisani, tuko pamoja na wabariki kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na baraka iwe katika maisha ya watu wako. Ndio ulisema duniani kuna magumu, lakini Mungu kasema tujipe nguvu, maana uko pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Wabariki wapendwa hawa katika maisha yao, uwaongoze, uwashindanie siku zote, washike imani ili Mungu wakuone, waone miujiza yako. Asante, pokea sifa. Ni kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini.